Atapata wake wengi zaidi. Wanawake wa peponi hawana wivu. Wanawake wa peponi mahari yao ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ushakupewa hawa ndo wako, basi kila mke mmoja swala moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo mahari yake. Na wanawake wa duniani watakapoenda peponi watakuwa ni wazuri zaidi na wana hali nzuri zaidi kuliko wanawake wa peponi. Hakuna mtu ambaye atataka kumkosa mkewe peponi. Kwa sura atakuwa ni mzuri zaidi kuliko yule wa peponi, na kwa maumbile yake yote hayo tuliyoyataja atakuwa ni mzuri zaidi kuliko yule wa peponi. Na kuna Kiswahili nadhani mnakielewa haraka, na wananoga zaidi kuliko wale wa peponi. Mnaelewa Kiswahili hicho eh? Haya, wanudkhiluhum, na vile vile wataondolewa wivu hawa wa duniani wakiingia peponi wataondolewa wivu. Wanudkhiluhum, na tutawaingiza hao peponi humo, dhillan dhalila, kivuli chenye kudumu. Hamna jua kule, kwamba likitoka jua kama hivi kivuli kinakimbia kule, kitakapo kivuli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, wala yarauna, wala hawatoona humo peponi, shamsan, hawatoliona jua, wala zamharira, wala hawatopata baridi kali kama ile ya kuteremka snow na mtu kusikia baridi mpaka akatetemeka. Amevaa fulana, amevaa shati, amevaa kizibao, amevaa koti, amevaa juu yake sweta, bado anatetemeka. Kule hakuna habari hizo. Kule ajabu, hali ya hewa ni moja, lakini kila mmoja anaihisi vingine. Unavyohisi wewe sivyo unavyohisi mimi. Vile Mwenyezi Mungu alivyokuumba wewe, unaweza joto saizi gani, unaweza baridi kiasi gani, Mungu ndo anajua. Kwa hiyo wewe hali ya hewa ile ile utasikia uko, tunasema kizungu hapa standard, uko katika halizidi joto lake wala baridi yake haizidi. Kila mmoja yuko namna hiyo, lakini vile unavyohisi wewe sivyo unavyohisi mimi, wala sivyo unavyohisi yule. Kila mmoja yuko vingine, kama vile vyumba vilivyowekwa vina temperature tofauti tofauti, na mwili utakuwa hivyo hivyo, kila mmoja na kiasi anachoweza. Sheikh, umeleta? Njoo chukue bwana, sije nikasahau. Haya, tunafahamu kwamba hali ya hewa iko hivyo peponi, hamna shamsan wala hamna zamharira. Zamharira maana yake baridi kali lenye kuumiza mpaka pua inapasuka, inatoa damu. Kisha hali ya hewa hizi zina tofauti. Kama huku kwetu Dar es Salaam kuna hali ya hewa yenye rutuba, sehemu nyingine Kuna hali ya hewa baridi lakini kavu. Kuna sehemu nyingine baridi lakini na rutuba tofauti tofauti. Basi kule itakuwepo hali ya hewa inayokunasibu wewe, maana Mungu anataka kukukirimu mpaka ujue kama wewe umekirimiwa. Kisha peponi pana ajabu, kila wiki ni tofauti. Siku ya Ijumaa haitwi siku ya Ijumaa, inaitwa Yaumul Mazid, siku ya kuzidishiwa neema. Na ndio siku hiyo katika wiki nzima ndio siku ya kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwona, zile neema zote za peponi zinazidishwa mara chungu nzima. Vile ulivyokula lile komamanga jana, leo kila limezidi ladha aina fulani. Kisha hakuna kwenda chooni, hakuna kwenda kukojoa wala kwenda haja kubwa, wala hakuna kujamba wala kupiga mbwewe. Kilichopo kule, ushakula unatoka jasho, lile jasho ukitoka linanukia kuliko miski, harufu yake. Miskun azfaru, miski iliyokuwa ghali zaidi. Na ule mchanga wake una rutuba, lakini ule mchanga wenyewe hasa katika Kauthar, mto alopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-kauthara, basi mchanga wake ni miski. Ile miski imefanywa sijui namna gani Mwenyezi Mungu ameifanya, imekuwa mchanga, ukishika hivi inanukia. Kabla ya kuingia peponi pana hodhi. Kila mtume ana hodhi yake, lakini hodhi kubwa zaidi ni la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hodhi pana mizabu. Mizabu ukiangalia katika picha ya Kaaba karibu na mlango utakuta kuna kitu kimetokeza namna hii cha dhahabu. Maji yanayokuwepo kule juu wakati wa mvua yanamiminika kutoka pale, kama ile kitu kinachokinga yale maji. Basi kuna mizabu mbili. Mizabu zile zinatoka kwenye mto wa Kauthar zinamimina kwenye hodhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna Sayyidina Ali bin Abi Talib yuko pale radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu. Maana ya kusemwa karramallahu wajhahu, maana yake hajawahi kusujudia sanamu hata mara moja katika maisha yake, maana tangu akiwa mdogo amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na radhiyallahu anhu tunawaambia maswahaba wote pamoja na yeye. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ndio anaichota yale maji anampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ashakumchotea Mtume ndio sallallahu alaihi wasallam anachukua ndo anakunywesha wewe. Akikunywesha maji hayo utaingia peponi usikii njaa wala kiu, lakini utatamani vitu vilivyopo peponi. Kutamani kama wewe unatamani soda, kwani una kiu ya soda? Unatamani soda. Maana kiu ni dhiki, njaa ni dhiki. Kwa hiyo kule unakula kwa raha zako, unataka kula tunda hili, basi Mwenyezi Mungu anakuletea. Huna haja ya wewe kusimama kuchukua namna hii. Ukiwa umekaa, ule mti unainama mpaka pale ulipokaa. Ala sururin mutakabilina, watu wamekaa kwenye vitanda, yani viti kama vitanda, Wanaelekea na makochi yale, basi vile kama ni komamanga basi linakuja mpaka pale, ukilishika tu hivi ule mtu unajiachia, unarudi, inakuwa ushalichuma. Hakuna kutoka damu kule kwamba kuna mtu kajikata, hamna kisu. Lile tunda ukiliamrisha linajimenya lenyewe, unakula kilichokuwa ndani, uhitaji kumenya. Maana watu wengine wanashindwa kula machungwa kwa sababu hawajui kumenya. Akimenya utamcheka alivyokuwa anafanya madonda yale. Kwa hiyo anaamua asimenye, asile chungwa kwa sababu mbele za watu atapata aibu. Akinunua chungwa kumenya, mpaka awepo mtu mmenyaji ndo atanunua. Basi kule hakuna habari hiyo ya aibu hiyo. Kila kitu kina raha yake. Mwenyezi Mungu inshallah taala, wazee wetu na mashehe zetu na sisi wenyewe na watoto wetu, Mwenyezi Mungu atujalie tujumuike wote kuingia peponi min ghairi sabiqati aladhabi wala hisab. Hapo tumeishia wanudkhiluhum dhillan dhalila. Inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu, ya'murukum, anawaamrisheni nyie Waislamu, an tuaddu amanati, kutekeleza amana. Hapa pana masala. Kuna mtu mmoja anaitwa Uthman ibn Talha. Uthman ibn Talha ndio alikuwa mwenye ufunguo wa Al-Kaaba siku zile mwaka wa 8 Hijiria, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake waliiteka Maka. Sasa Mtume anataka kuingia ndani ya Al-Kaaba, yule Uthmani akapanda juu ya Al-Kaaba asipatikane. Sayyidina Ali bin Abi Talib akamfuata kule, akamshusha, akamwambia nipe ufunguo, akakataa. Akachukua ule mkono wake akaukunja namna hii mpaka ukarudi nyuma namna hii, akakunjua vidole vyake namna hii, akamnyang'anya ufunguo. Maskhara hapa, Mtume anataka kuingia, wewe unazuia ufunguo. Akaenda akafungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia ndani, alikuwa na fimbo yake dhiraa 1.5, akawa anaelekeza kwenye masanamu. Kulikuwa na masanamu 360 ndani ya Al-Kaaba. Kwa hiyo anaelekeza sanamu moja moja namna hii, na huku anasema qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Basi yale masanamu yanaanguka kifudifudi, yanaanguka yanavunjika, yanaanguka yanavunjika, maana waliweka juu kama saizi hii ya dirisha hivi. Sasa yeye kila akielekeza yanaanguka yenyewe, na yakianguka chini yanavunjika. Maana yake yametengenezwa na mengine na mawe, mengine na mbao, yamechongwa. Alipomaliza kufanya kazi hiyo, akaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili mule ndani ya Kaaba, iko square. Akaswali upande mmoja, tujalie kama ndio kusini, kisha akaswali mashariki, kisha akaswali kaskazini, kisha akaswali mashariki, kisha akaswali kaskazini, kisha akaswali magharibi. Kila sehemu moja akaswali rakaa mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anataka kutoka, ndio inateremka aya hii. Aya hii inasema hivi: inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu, ya'murukum an tu'addul amanati, kuzirejesha amana ila ahliha, kuwapa wenyewe.
Mtume sallallahu alaihi wasallam muda ule ule akamwita Sayyidina Ali bin Abi Talib, ule ufunguo uko wapi? Amrudishie Talha. Akaitwa Talha, akampa ufunguo, akamwambia Talha, akasema hivi, umenyang'anya kwa nguvu, sasa unanirudishia kwa upole, tena kwa unyenyekevu, imekuwaje? Akamwambia imeteremka aya inasema katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ya'murukum, Mwenyezi Mungu anawaamrisha an tuaddul amanat, muzirejeshe zile amana ila ahliha, kwa wenyewe. Sasa ndio tunakurejeshea ufunguo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hata pokea huu ufunguo. Maana Sayyidina Ali bin Abi Talib aliambiwa alete ufunguo, Mtume akaushika, akaambia, akamwita Uthman bin Talha, akaitwa, akaja pale. Yeye alikuwa ni kafiri, kwa hiyo akajua kwamba atauawa labda au atafanywa jambo baya. Mtume akampa yule, akamgeukia Sayyidina Ali bin Abi Talib, wewe bwana umenyang'anya ufunguo kwa nguvu, mbona mnanirudishia sasa? Mtume akasema, haka, pokea ufunguo huu, khalidatan, milele utakaa na wewe na watoto wako mpaka siku ya Kiyama. Talidatan min kwa kurithiana. Faajaba min dhalika, kastaajabu. Faqara lahu Aliyun al-ayata, Sayyidina Ali bin Abi Talib akamsomea aya hii, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Basi yule bwana akasilimu. Kumbe Uislamu mzuri namna hii. Ndio mimi ndo nishakosa utukufu wangu hapa. Kabla kana ule. Kwa hiyo akawa nao yeye mpaka alipofikia umri wa kuona yeye sasa hali yake ya ugonjwa atakufa, akampa mtoto wa ami yake anaitwa Shaiba, na ndio mpaka leo hii wanaendelea Banu Shaiba ndio wenye ufunguo wa Kaaba. Wa idha hakamtum baina nnas, na anawaamrisha Mwenyezi Mungu wakati mkihukumu baina ya watu, antahkumu bil adli, muhukumu kwa uadilifu. Inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu ni'ma yaidhukum bihi, jambo bora sana zuri ambalo anawaamrisheni. Yaidhukum maana yake anawaamrisheni kurejesha amana na hukumu sawa. Maana yake ni'ma, asili yake ni ni'ma. Ni'ma shay'un huwa, bora zaidi ya kitu ni hicho. Kitu gani? Anasema kutekeleza amana na hukumu kwa uadilifu. Hilo ndio jambo analowaamrisha Mwenyezi Mungu. Yaidhukum maana yake anawaamrisha, sio anawatolea wadhi. Maana ukitolewa wadhi watu wamezoea, akitaka atafuata, akitaka hataki. La, Mwenyezi Mungu anaamrisha. Inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu kana awia yeye kuwa ni samian, mwenye kusikia mno, lima yuqalu, kwa hayo yanayosemwa, basiran, ni mwenye kuona yote, bima yafalu, kwa hayo mnayofanya. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Muda wetu umekwisha, lakini tunawajulisha mambo mawili. La kwanza, darasa yetu hii ilikuwa msikiti wa Raudha.
Pale msikiti wa Raudha alikuwepo shekhe wetu, Mwenyezi Mungu amrahamu, Said Muhammad Adnan. Yeye huyu ndo alikuwa anasomesha tafsiri miaka kwa miaka kila Ramadhani, lakini alipoona hali yake anakaribia kufa, alimuita bwana mmoja anaitwa Dr. Zamil. Dr. Zamil ni mtoto wa Sheikh Suleimani Al-Alawi wa Unguja, yule mwanachuoni alikuwa Unguja. Akamwambia, darasa zangu utashika wewe zote. Na yeye Dr. Zamil akanifuata mimi mwaka 2007, 2006 akanifuata kwanza. Akanambia, nasikia unasomesha somesha darasa hapa msikitini, ndio. Basi mimi bwana nimezeeka na mimi ndo niloachiwa. Sasa nakuachia hizi darasa. Basi mimi nikaona kama maskhara maskhara hivi. Kisha mwaka 2007 mwezi wa Shaabani akanifuata nyumbani, akaniambia, huu ni mwezi wa Shaabani, nataka utwalii tafsiri kuanzia lan tanalu albirra kwenda mbele, nitakuja kukusikiliza. Najua yeye mtoto wa shekhe wetu na yeye pia ni shekhe wetu, amewahi kutusomesha sisi na hau. Kwa hiyo tukakubali kutwalii, nikaanza kutwalii. Akanifuata tena akaniambia, bwana, leo ni mwezi 29, mwezi ukionekana kesho ni mwezi mosi Ramadhani. Kwa hiyo usikose kuja darasani tena, ukae mstari wa mbele. Nikamwambia sawa. Nikaja na kitabu changu Jalalaini, nikakaa pale, najua yeye atasomesha. Ghafla ananiambia geuka hapa, kaa hapa. Akasogea pale akanambia, kuanzia leo huyu bwana nimemkabidhi darasa za hapa zote, kuanzia tafsiri na darasa zingine, na wewe Maalim Sadiki pamoja na nyie wote, huyu ndio shekhe wenu sasa. Nikawa natetemeka karibu mchozi kunitoka. Kwa hiyo darasa yetu ni ya hapo msikiti wa Raudha toka 2007 inaendelea, na siku za kawaida pia kunakuwa na darasa, na darasa hii tumerithi kwa mashehe zetu. Na kesho Mwenyezi Mungu akijalia tunafunga darasa ya Ramadhani, huwa inafungwa mwezi 27 kila mwaka. Kwa hivyo inshallah taala tutakuwa na dua kidogo na darasa pia itasomeshwa kidogo, muhudhurie tupate baraka za wale waliotusomesha sisi, na wao Mwenyezi Mungu awarehemu na sisi tufanikiwe mambo yetu.